Vyema ni watambue wasaidizi wangu katika hadhara hii, nikiungwa mkono na mashekhe wa kata, shekhe wa kata mwenyeji, shekhe wa kata ya Mkuyuni, shekhe wa kata ya Nyegezi. Lakini nikidondoka yupo msaidizi wangu ofisi moja, Ustadhi Salim bin Eid. Nikianguka tu hapa puu, labda pressure imepanda, basi atashika maiki, wengine wananipeleka hospitali. Na pia niwatambue maimamu wote, akiwemo mkurugenzi wa Alburhan Online TV. Makamu hii niliyosimama alikuwa asimame mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa, lakini wakati nikinong'ona na Shekhe Awadhi akaniambia kuna msiba umetokea Nzega na amekimbia huko. Masha Allahu kana, analolitaka Mungu ndio huwa, wala tusipate unyonge kusema kwamba labda katudharau au hajatuthamini, ni kutokana na hili lililojitokeza. Qur'ani iliyosomwa imeanza na aya ambayo kila anayefunga ndoa huwa anasomewa aya hii katika hutuba ya ndoa. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ukipiga goti tu aya hii lazima itasomwa. Sina imani kubwa kama huwa tunazingatia katika hili. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme kweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, bimaana ala sawabi, mseme sawa, mseme ilivyo. Tuwe kimya kidogo hapa. Mwenyezi Mungu anaeleza natija ya kusema kweli, anasema yuslih lakum a'malakum, kazi zitanyoka. Kusema kweli, yani natija yake kazi zitafanyaje? Zitanyooka. Baada ya kunufaika na dunia, unakwenda kunufaika pia na akhira. Wayaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni pia madhambi yenu. Kusema nini? Kweli, kama alivyosema Sheikh wakati ya Nyegezi. Na haya ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu huwaumba nayo binadamu. Mwingine akitaka kukuambia ukweli atapaka mafuta kama mimi hapa, lakini Sheikh Mansuri yeye atafanyaje? Atapasua. Katika aya iliyosomwa, ukweli una faida mbili: kazi kunyooka, A, B, kusamehewa madhambi. Kwa nini nimetanguliza aya hii? Kuna kisa kimoja. Mtu mmoja biashara yake ilikuwa ni machungwa. Wahadithiaji wa historia wanasema alikuwa akifanya fi qari'ati tariqi, njia panda, wale watu wanaopanga machungwa barabarani. Biashara yake machungwa, machungwa anapanga barabarani. Wakati akiendelea na ile biashara, mara katokea bi mkubwa, umri umekwenda. Alipofika akauliza kwa yule muuzaji, mama karibu. Asante baba. Bi mkubwa swali lake anauliza, hal ladhatun hadhihi alburtuqalatun khamida, Nataka kujua hivi ladha ya haya machungwa ni machachu? Tazama muuzaji, kanuni ya biashara, ukisema machachu unauza. Yeye akapiga debe moja kwa moja akasema, mama, ni matamu sijapata kuona, nikuwekee mangapi? Yule bi mkubwa akasema, la hajatan li walau bi wahidati, sitaki hata moja, sitaki hata moja. Yule bwana akasema, bi mkubwa, unaleta mchezo bwana, leta mchezo, kama huna shida ya kununua si ungesema. Bi mkubwa akasema, hapana baba, sio mzaha. Kule nyumbani kuna mke wa mwanangu, wahia hamilaton tashtahi alburtuqalatul khamida. Kule nyumbani kuna mke wa mwanangu ana mimba, anataka vitu vichachu vichachu, usileti mchezo baba.
Sallu ala nabi.
Yule bana, haya mama, safari njema. Yuslih lakum a'malakum, tuko hapa, wa yaghfir lakum dhunubakum. Kaondoka. Siku inayofuata muuzaji anamuona yule mwenye mimba mwenyewe anakuja na tumbo, naye akafika, swali ni hilo hilo, haya machungwa haya ni machachu? Sasa kaja kununua mwenye mimba mwenyewe. Wewe ungekuwa muuzaji ungesemaje? Kaja mwenye mimba anakuuliza ladha ya haya machungwa yakoje? Yule bwana naye akasema hivyo hivyo, machachu. Nikuwekee mangapi? Yule binti akasema la hajatan li walau bi wahida, sitaki hata moja. Akasema wanamchezea hawa. Habia wewe binti unaleta mchezo hapa? Akasema la hasha, kule nyumbani ninaye mama mkwe wangu kanielekeza, kaniambia hapa kuna matunda matamu machungwa, ulimwambia jana. Sisi tunaelewana vizuri? Ulimwambia jana hapa kuna machungwa matamu. Sasa hakununua kwa sababu nilimuagiza mimi. Sasa leo yeye anaumwa, akaniambia nenda pale kuna machungwa matamu. Sallu ala nabi. Kwa hiyo ule uongo kesho kabadilisha kasema hivi, kesho kutwa kasema hivi, imemsababishia ashindwe kufanya biashara. Ndio Qur'ani imetuambia waqulu qawlan sadida, semeni kweli. Uongo hata kama utakunufaisha dakika 30, utakwenda kukudhuru siku 30 au miaka 30. Uongo wa siku moja utadanganya hapa, lakini amini usiamini, ndani ya miaka 10, 15 ule uongo wa siku moja utakugharimu. Faida ya kweli, yuslih lakum a'malakum, kazi zitanyoka, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atakusameheni. Na ndiyo Qur'ani ikatuhusia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mseme kweli, kuweni katika wakweli. Ukweli ndio unampeleka mtu peponi. Inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna alabda la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ukweli unampeleka mtu kuwa mwema, na ukisha kuwa mwema, wema unakupeleka wapi? Peponi. Na mtu haachi kusema kweli mpaka Mwenyezi Mungu anamwandika huyu ni mkweli. Utaandikwa kama alivyoandikwa Sayyidina Abu Bakar. Tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh ametukumbusha kuna watu futari zao za kuchekecha, daku unachekecha, kukicha asubuhi ni kusachi majina, leo unalipuka na nani katika simu. Si maisha.
Na njia zote zikishindikana unamtafuta ni muue nani kwa nani ili nipate hela. Sheikh Mansur, unanielewa? Watu wanamalizana kwa sababu ya njaa. Linatengenezwa jungu ambalo halipo, lakini mtu shida yake nini? Lukumatul aish. Kwa watu tulikofikia leo, mtu anaweza akakufanya mtu biashara kwa kusimama na wewe tu. Basi shekhe wakata, mmeongozana hatua 10, mkiachana tu yeye anarudi kwa mtu. Ndio unaona nilikuwa na shekhe wakata, wana ujenzi wale. Na alikuwa ananinongoneza, wewe ni mtu ahamu sana, kama sio muhimu ni ahamu sana. Sasa kama una chochote, yeye anasema unaweza ukanipa hata mimi. Tunao watu wa namna hiyo. Tunao watu wanauguza watu. Watu wanauguza watu, wala haoni vibaya kumuuguza mkewe. Mbaya kabisa hii. We muuguze, ipo siku utamuuguza, abwabu samai maftuha. Siku namuuguza, Sheikh nisaidie 10,000, mke wangu anaumwa. Kumbe wakati huo milango ya mbingu iko wazi. Unamuuguza babako, unamfisha anko. Anko kafa bwana. Wapi bwana? Shinyanga, maeneo gani? Ndani ndani kabisa kule ndani ndani. Yaani hutaki hata kutoa location. Sasa ukweli umepotea leo. Leo mimi napenda kusema kweli, mashehe hata darsa zetu hazidumu kwa sababu ya kaulan sadida hakuna. Darsa imeimarika miezi 3, miezi 6 imekufa. Nini? Wale watu wamemalizana. Kwa sababu ya nini? Luqmatul aish, kwa ajili ya kula. Sasa Ramadhani inakuja, tujitahidi kuwa wa kweli mashehe. Tusiwe katika sifa aliyoitaja hapa Mwenyezi Mungu kama alivyosoma msomaji, innahu kana dhaluman jahula. Qur'ani inasema inna aradna al-amana, si tumepeleka sheria ala samawati wal ardi wal jibal, tukaipa mbingu sheria. We mbingu chukua sheria, we ardhi chukua sheria, nyie milima chukueni sheria. Fa abaina ayahmilnaha, vikasema Mungu hapana, mambo ya kusali na zaka tunaweza tukalaumiana, mambo ya kusema kweli tutalaumiana. Fa abaina ayahmilnaha, Mwenyezi Mungu anasema ashfaqna minha, na vikaiogopa ile sheria. Wa hamalaha al-insan, binadamu kasema naweza, innahu kana dhaluman jahula. Lakini leo kawa dhalimu mkubwa, mjinga mkubwa, kama alivyosema Sheikh. Ulisema nini? Mshenzi. Innahu kana dhaluman jahula. Sasa sheria tumeipokea, tuamini na tutengeneze imani yetu kwenye ukweli, ndio Mwenyezi Mungu anatengeneza mambo, na katika uongo Mwenyezi Mungu anaharibu mambo. Wakati tunasoma Ujiji bado mdogo kabisa, maana mimi nimeanza kusoma Ujiji shekhe na miaka 11. Niko huko ugenini miaka 11. Sasa leo aje mtu kwako wewe akwambie namtaka mtoto wako na miaka 11 nimtoe Mwanza nimpeleke Kigoma, utakubali? Hauwezi kukubali. Lakini mimi nimekwenda na miaka 11. Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wangu kwa sababu walikuwa na roho ngumu. Mtoto wa miaka 11 ni mdogo mno. Tulikuwa tunasoma ile Qiraatu Rashid juzu ya kwanza. Mtu mmoja alikuwa anachunga kondoo. Chunga kondoo wake. Siku hiyo hamu imemwijia kwamba awachezee watu wa mjini. Kaanza kupiga kelele, jamani, mbwa mwitu wanakula kondoo zangu, mbwa mwitu we jamani. Watu wakatoka na mapanga na mafimbo na silaha zao. Walipofika wakalikuta linacheka. Watu wakabaki wanasonya tu, wakarudi. Lakini siku inayofuata akaja mbwa mwitu wa ukweli, kapiga kelele, watu wakasikiliza, nani? Si yule chizi wa jana. Wakaendelea na shughuli zao. Sasa wewe unaposhindwa kuwa mkweli, leo umemuuguza mkeo, tunamuona anatoka sokoni, kesho ukaomba tena tunakupa.
Ulizane tu, wewe umemuuguza mkeo, mke wangu anaumwa shekhe, anatakiwa afanyiwe operation shekhe, sasa hivi tena inatakiwa x-ray, ultrasound na nini. Umenipanga, nimekupa mzigo, alafu natoka namuona anatoka sokoni, kesho kaugua kweli. Utanipanga tena? Nikikuheshimu nitakwambia tu hali ngumu, lakini sitokuambia ulinipanga siku ile. Ukikutana na Sheikh Mansuri mwenye roho ngumu atakwambia.
Ah, kabisa.
Mashehe, mtania radhi kwa kuchukua muda wenu mkubwa sana.
Shehe, malizia pale Kigoma, shehe, hujamaliza.
Ndio cha Rashid hiyo ilisoma Kigoma.
Kwa hiyo yule mbwa mwitu shekhe alitafuna wale kondoo, kwa sababu uongo wa siku ya mwanzo umemgharimu. Sasa leo utampanga mtu utapata maslahi, lakini jua safari yako ni fupi, na Waswahili wakasema njia ya mwongo fupi. Tujifunze sana hapa. Mimi nimeshaona natija nyingi sana za kusema kweli, hata kama jambo kwa wakati huo litachukiza, lakini tija lazima iwepo. Hata kama litachukiza kwa wakati huo, faida lazima itakuwepo. Sheikh Mansuri, siache kusema kweli kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaiendea Ramadhani, tuhakikishe vyakula vyetu vinakuwa halali. Miongoni mwa vitu vinavyosababisha hata dua zisiende, kila siku ukitaka kusoma dua Yasini lazima ziwe 400. Watu wapo wa namna hiyo, kusanya watu Yasini 400, watu wanaunguruma. Shida nini? Shida imeanzia huenda chakula unachokula hakiruhusu dua yako kupenya. Huenda msala uliokaa hujamlipa chinga. Huenda nguo ulizovaa umeongopa. Wewe mwambie tu mtu ukweli, sina hela ya kula. Inshaa yu'tika wa inshaa yamna. Akitaka akupe, akitaka akatae. Sina hela ya kula leo, kuliko kuanza kuuguza watu, kuuguza watoto, kuuguza kina shangazi, kufisha kina mjomba. Hapa kaulan sadida, tuseme kweli, tuwe kweli. Leo darasa zetu zingedumu kama tungekuwa tunasema kweli, lakini njaa imetugharimu. Darasa utaiona imekuwa nzuri, imekuwa nzuri, ukichungulia chini njaa. Wale wamefarakana nini? Njaa. Nini? Wamekwenda katika hadhara, pamepigwa mtu fulani katoa nyekundu nyekundu sita, mmoja kaikanyaga mmoja, nyingine kaitia mfukoni, huyo rudisha, sirudishi, rudisha kwanza wewe. Kesho kuna darasa hapo. Jamani, tuwe wa kweli. Faida ya ukweli, yusli lakum a'malakum. Yani Mungu atatengeneza kazi tu, hata kwa wakati huo utaona kama inakwenda kuharibika, lakini Mungu ataitengeneza. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Mungu atakusameheni. Kwa hiyo ndugu zangu, leo katika hadhara hii mimi nilikuwa nasisitiza ukweli tu kama alivyosema Sheikh Awadhi katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, tuwe wa kweli, na kila anayeoa huwa anasomewa hii aya, na huenda anasomewa wakati anaoa hajui anaambiwa nini, matokeo yake siku mbili tatu ndoa inaharibika. Ndoa inaharibika. Uongo, uongo mwingi, uongo mwingi huko maulidini, ulienda maulidini. Tena hatari kubwa katika sisi mashehe, tena wapo, nilishuhudia kabisa mtu anachukua kabisa vitabu mambo ya usulul hikma, anachukua Shamsul Maarif al-Kubra, ntilie kwenye mfuko, ntilie na begi lake pa kwamba anaenda kufanya kazi, kumbe kazi hakuna. Akifika anatundika vile vitabu vyake guest kabisa mali, alafu asubuhi anarudi na mkoba wake, kumbe tu kaingia M-Pesa katoa shilingi 150,000, anamwambia unaona mke wangu bwana, nimekesha usiku mmoja tu 150,000 hii hapa, kumbe alikuwa nayo tokea jana, kaenda kaidraw M-Pesa kaiweka. Kinachofuata ni nini hapo? Mambo hayaendi katika familia, kwa sababu Mungu alisema kuwa kweli, Sema kweli, kuwa mkweli, mimi nitatengeneza. Ukiwa muongo, kinyume chake Mungu atafanyaje? Ataharibu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.